الأنام، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله خير البرية وأفضلها، الذي بين لنا ما فرض الله علينا من الفرائض والعبادة، وبين لنا الحلال والحرام، وحذرنا من الوقوع في الشبهات، وبين لنا طرق السعادة والشقاوة، وهدانا إلى الصراط المستقيم، صلى الله عليه وسلم وآله ذوي المناقب الفاخرة والسيرة الحميدة بين الأنام، صلاة وسلاما كثيرا ما تعاقبت الليالي والأيام. أيها الناس، أما بعد، enyi watu, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, pia kumtakia ziada ya rehma na amani kipenzi chake mtukufu wa daraja mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahli zake na ashabi zake na wale wote wamfuatao kwa matendo mema hadi siku ya mwisho ya malipo. Usikum ibadallah wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala, na wahusieni enyi waja wa Allah na kutosahau kuihusia nafsi yangu jambo la mwanzo kuwa tumche Allah hali ya kuwa ni mtukufu. Ndugu zangu Waislamu, tujipambe sana na huu ucha Mungu, kwani ucha Mungu ndugu yakataza Allah subhanahu wa ta'ala ni kuogopa kuyaacha yale aliyoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kuyafanya hayo ndio kuelekea kwenye ucha Mungu, kwani wanachuoni wa Kiislamu wanatuambia hapana anayestahili kuogopwa kwa ukweli wa kuogopwa kwake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yeye Allah ndiye aliyevimiliki vyote vilivyopo mbinguni na ardhini. Huyu ndiye anayestahili kuogopwa, kama alivyothibitisha yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani aliposema, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ni vyake Mwenyezi Mungu vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini. Wakafa billahi wakila, na Allah subhanahu wa ta'ala anatosha kuwa mlinzi, kuwa ni mwenye kutegemewa na waja wake, hawamuhitaji yoyote isipokuwa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hiyo, ndugu zangu Waislamu, wanachuoni wa Kiislamu wanaendelea kutufahamisha ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anachukizwa sana kumuona mja wake akikiogopa na kukinyenyekea kisichokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inampelekea mtu kutokwa hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya moyo wake, na ikampelekea baada ya kutoka hiyo hofu kujitumbukiza kwenye vitendo vichafu. Ndugu zangu Waislamu, tujinyenyekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani nyimati zilizotutangulia kabla yetu ziliangamizwa kwa kukosa hofu ndani ya nyoyo zao juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wakajiingiza katika vitendo vichafu. Mwenyezi Mungu hakuwaacha akawaangamiza, na huo ulikuwa sio mwisho wa adhabu. Hiyo kuangamizwa kwao ulikuwa sio mwisho wa adhabu katika huu ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa'ada Allahu lahum adhaban shadida yawm al-qiyamah, na amewaandalia wao adhabu kali mno siku ya Kiyama, baada ya kuangamizwa duniani, na Allah ameandaa adhabu kali kwao siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, na hayo yo si kwa hao tu waliotutangulia wa zama hizo zilizopita, bali ni kwa kila atakayekhalifu amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa zama zote, zama hizo na zama hizi. Utakapokhalifu amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atakuangamiza, Allah atakuandalia adhabu kali siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, tumche sana Mwenyezi Mungu, tuogope sana adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema Mtume Muhammad, bunya alislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu katika nguzo tano. Abdullah bin Umar akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akazibainisha hizo nguzo tano kwa kusema, ya kwanza ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah, kukiri kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wake. Hiyo ndiyo nguzo ya kwanza ya Uislamu. Na nguzo ya pili katika Uislamu Iqamatu salat, kusimamisha swala na kudumu na kuisimamisha hiyo swala. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ni nguzo ya pili katika Uislamu. Na nguzo ya tatu katika Uislamu, itau zakat, kutekeleza zaka, kutoa zaka. Hiyo ni nguzo ya tatu katika Uislamu. Nguzo ya nne, ndugu zangu Waislamu, Mtume ametubainishia walihaju baiti llahi taala, kwenda kuhiji katika nyumba ya Mwenyezi Mungu iliharamishwa na madhambi. Na nguzo ya tano, wasaumu Ramadhan, kufunga ndani ya mwezi wa Ramadhan. Hizo ndio nguzo tano za Uislamu.
الإنسان علمه البيان. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام. ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام. صدق الله.